Nimekuja tena na vyenye nataka tureason. Tuseme for instance kama sisi tuko kwa real estate industry. Is it economy yenye ni mbaya na hii real estate industry ama ni industry yenyewe inakuwa na mashida mingi? Kabla ya kucondemn watu ni wezi, watu ni nini ni nini, I think we should reason together. One, tujiulize saa hii niko na list ya kampuni zenye zimekuwa na ni kampuni kubwa, lakini zikiuzauza mashamba huzisikiangi. Do you know kampuni kama Safaricom iko na mashamba mangapi? Sitaki kutaja nini, lakini unaangalia unaona vyenye walikuwa top na watu wengine wengi. So ni shida inakuwa kwa hii industry ama ni economy ama ni watu hawakuangi na ujuzi wa kuiendeleza. Sababu nimekuja kuona hii industry sio ya one, sio ya maskini. Second, hii industry sio ya waoga. Third, hii industry si ya wapumbavu. So for you to survive in this industry, ama vyenye kampuni zinaangukaga, lazima kukue kuko na shida. One, lazima tuelewe, even in the government, nini industry ya kwa lands ndiko the second collapse sana. So hiyo imekwambia nini? So hiyo imekwambia kuko na uwezekano ati hata sisi wauzaji wa mashamba tunanunua shamba halafu tunanyoroshwa na wenye tumeuzia. Umeuzia mtu shamba na uko tuseme for instance umegawa nini title 40 kwa eka 5, hizo title ukazidistribute kwa mawakili 40, sababu kila mtu anakuja na wakili wake wake wake, halafu hao watu wanakwama kukulipa. Vyenye wamekwama kukulipa, sasa title iko kwa wakili, we hauna pesa, na wakili anasema ndivyo arudishe hii title, we naye urudishe pesa zenye umekula. Sasa inabidi unatoroka, na sababu kuko na ka project kingine kenye ulikuwa umechukua ukitarajia hii pesa ndio itakuja, na title zako zimekwama na watu, na huwezi, ni kitu yenye huwezi reverse. Mimi naona kwanza hawa watu tunauziaga mashamba, hata ukiona wakituambia sisi ni wezi, nao bado wako na sehemu yao ya kufanya tuanguke. Halafu hawa wenye hutuaga wanatuuzia, sababu saa zote kuna kuwa kampuni za mashamba ndizo mikora, lakini hatuulizangi hawa nao wenye wanatuuzia, huenda ikawa nao ndio walituuzia shamba mbili. Sababu nikuulize shamba, imagine huwezi kuwa na shamba nne kama moja haina kesi, huwezi kuwa na shamba nne kama moja hauna kesi. Huoni ni hii industry inakuwa na shida? Huenda ikawa hata si hizi kampuni zinakuwa na shida. Sasa unaangalia kampuni kubwa unakuta zimeanguka, na huwezi kuniambia kampuni za nini vyenye zinaporomokaga kama za Kamisi ati ni watu hawakuangi na ujuzi. Hapana, unakuta watu wa kuuza, tuseme kama saa hii watu wa kuuza manyumba, inflation imeenda juu na 80%. So mtu kama alikuwa anauza nyumba milioni 6, ndivyo aweze kucatch up na inflation, labda auze milioni 10, na alikuwa amekula pesa za watu. Wale watu wanakataa kuongezea pesa, wakikataa kuongezea pesa, sasa naye anashindwa na kulipa. Sasa ulikula milioni umkaziweka kwa manyumba, manyumba imekataa kutoanisha pesa, na sasa hao watu wanakushtaki haujawamalizia pesa, na hawaconsider ati inflation imeenda juu na 80%. So hii nyumba ukiwaambia ni ukweli, niwauzia nyumba milioni 6, mniongezee ikuwe milioni 10 kulingana na venye imekuwa, wewe utapelekwa kwa chief kesho. Sasa mimi nikiona our economy ina fluctuate sana, halafu ai, yani huwezi kuitrust sababu leo chuma inatoka hivi, kesho chuma inatoka hivi, so you cannot project 5 year plan. Unaona? So mimi naona Sio saa zingine, sababu hii industry kuko na mambo zingine zenye zinafanyikaga beyond wauzaji wa mashamba, halafu unakuta wanafilisika. Mimi nikiangalia ni hii industry inakuwa na mashida. Kama saa hii kampuni kubwa kubwa kama hizo, unasikia kampuni imeshindwa na imenunua shamba ya eka 200 na hiyo shamba tena wameshindwa na kuuza sababu iko na double allocation. Sasa na ulifanya due diligence yako, makosa ni ya nani? Ha? Mimi nikiona, tafadhali tafadhali, nawaomba aje nyinyi wenye kunisikiza, sababu najua mnanisikizaga. Hii industry iko na machungu na mashida kibao, tuelewane. Watu wa mashamba si wezi, saa zingine ni mambo inakuwa beyond them. Otherwise tunafikiria serikali yetu itanyorosha, otherwise kuko na shida. Mungu atatusaidia na mtuombee. Sisi ni watu yenu, hata kama ni kutupiga, msitupige sana. Asante.